Kwa nini kwanza tunaongea kuhusu kifua kikuu kwa watoto? Kumbuke kifua kikuu ni kati ya magonjwa matatu yanayotokea sana katika kwa watu maskini na hasa jamii yetu. Tukichukulia jamii ya Tanzania, ni tuko katika nchi ambazo zinaendelea. Kwa hiyo ni gonjwa ambalo linashika karibu asilimia 98, likifuatiwa na ukimwi asilimia 95 na malaria ni asilimia 90. Kwa hiyo tujihadhari, tujitahidi.
Vipimo vya kifua kikuu au hawatumii vizuri dawa za kifua kikuu, basi wapime na mwisho wa siku wapate huduma za kifua kikuu. Kwa hiyo kupitia Mkuta hapa tuna sehemu miongoni mwa watu ambao walishaugua kifua kikuu na kupona. Kwa hiyo tutapata ushuhuda kutoka kwake. Ndio maana tumekuja hapa redioni ili jamii kupitia redio Kikora FM ipate elimu sahihi kuhusu kifua kikuu na nini cha kufanya baada ya kupata elimu hii. Kwa ndio kubwa haswa imesababisha mpaka timu yote hii kuja. Na sio leo tu, tutakuja na tena na tena mpaka tuhakikishe 2030 kifua kikuu imekuwa ni story Kigoma na Tanzania kwa ujumla. Asante sana.
Sawa sawa. Okay, twende kwa daktari kwanza, Dr. Silvia. Tumeona kampeni za serikali kwa mfano kwenye kupambana na kifua kikuu, level ilikuwa ni kubwa sana mwanzoni, lakini sasa hivi bado ipo, ila kulingana na zile kampeni na kupunguzwa kwa gharama ya matibabu inamfanya Mtanzania ambaye anaweza akapata tatizo la TB kuweza kupata huduma. Tuambie kwa experience yako hospitali, wingi wa watu kuwa na mwamko wa kuja kuchunguza kifua kikuu mwanzoni kabisa, au hata kama hawana dalili, uko vipi?
Kwa upande wa hospitali ya Maweni, uchunguzi wa homa ya kifua kikuu kwa kweli ni kwa kiwango cha juu, kwa sababu kwanza ni mipango ambayo ipo ndani ya hospitali kutokana na miongozo ya serikali kwamba kila mteja atakavyoingia katika hospitali ya mkoa ya rufaa ya Maweni lazima afanyiwe uchunguzi wa kifua kikuu kwa kupitia maswali ambayo yapo, maswali ya uchunguzi katika maeneo ya kuingia, ambayo tukisema maeneo ya kuingilia ni eneo la huduma ya dharura, eneo la huduma za bima ya afya, vitengo vya kifua kikuu na kitengo cha HIV, RCH, kote unapata haya maswali. Ni maswali ambayo yapo matano kama sikosei ya kuulizwa dalili za kifua kikuu. Tunasema tukifanikiwa kupata kati ya swali moja wapo, huyo ni presumptive. Dalili ya kwanza, mteja awe anakohoa kikohozi. Kwa yule ambaye ana maambukizi ya VVU tunasema kikohozi cha muda wowote, lakini ambaye hana maambukizi ni kikohozi zaidi ya wiki 2. Pia kuna homa za mara kwa mara. Tukiendelea kwa watoto tunarudi kuuliza kwamba mtoto anaishi na aidha mgonjwa mwenye kifua kikuu au kwenye nyumba yenye familia, katika familia ina mgonjwa mwenye maambukizi ya vifua kikuu.
Sawa sawa.
Sawa.
Sasa okay, tutakuja tutapata kwa undani zaidi. Tumesikia hizo dalili za kifua kikuu mwanzoni mwanzoni hapo wakati daktari anatuelezea kuhusu zile taratibu za mwanzo kabisa unapoingia hospitali, unapopata yale madodoso kuhusu TB. Twende kwa Uwezo. Uwezo, nimesikia kwamba ulipata TB, si ndio hivyo?
Ndio.
Na ukapata matibabu na sasa hivi umepona. Hebu tupitishe mwanzoni kabisa kwenye dalili za mwanzoni ambazo ulizisikia wewe, lakini kuna mwingine anatusikiliza sasa hivi na anasema hii ni kikohozi tu, anaenda anatafuta zile dawa zake zile kwenye duka.
Dalili niliyoipata mimi nilikohoa damu, makohozi yaliyochanganyika na damu. Na kwa mara ya kwanza ile nimekohoa ilishtua sana jamii pamoja na wazazi wangu. Maana swali la kwanza baba aliniuliza, umekula nini? Nikamwambia sijala chochote. Akaniambia mimi sijawahi kuona hichi kitu. Kwa hiyo ile jamii ikawa ina hofu kwamba labda nimepewa sumu au nimepewa, wakaja wenye imani za kishirikina kwamba labda nimepewa uchawi. Ehe. Kwa hiyo babangu pale akakata tamaa, yaani aliamini kwamba sitaweza kupona. Lakini mamangu alisema huyu tukimpeleka hospitali anaweza akapata matibabu.
Ndio.
Kwa hiyo nilipelekwa hospitali ya rufaa, wakati huo ilikuwa haijawa ya rufaa. Nilipofika hospitali pale nililazwa siku 2. Nikaongezewa tu drip za maji nikarudi. Nikaendelea kukohoa. Wakati naendelea kukohoa mamangu akawa ananiuliza, ukikohoa unasikiaje huku kwenye koromeo? Nikamwambia kuna kama nasikia kama kuna kitu kinakuaruza huku kama ninapaliwa. Nikawa kila ninapokohoa ananifuatilia, ananifuatilia. Akaniambia huyu inabidi tumpeleke hospitali. Kwa hiyo nilivyorudishwa hospitali nikawa nimechukuliwa makohozi, nikapima. Baada ya majibu ikaonekana kwamba nina maambukizi ya kifua kikuu. Nikaanza matibabu kwa usimamizi wa mama yangu pamoja na wataalamu wetu wa afya kwenye kituo nilichokuwa nachukulia dawa. Nikamaliza dozi ile miezi 6 na saizi naendelea vizuri. Nimeugua ilikuwa 2008.
Sawa sawa. Kipindi hicho ulikuwa na miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka 16.
16, ulikuwa ni mtoto. Okay, sasa nimeuliza hii swali kwa sababu leo tunaangalia sana sana TB ambayo inawapata watoto. Nikirudi kwa Maulid, na tuna mgeni mwingine hapa msikilizaji, utakuja kumsikiliza baadaye kidogo hapa.
Tuna hamnai kweli huyo.
Bwana Maulid, tumeangalia ndio tuna hizi afua ambazo zinalenga kuleta elimu kupunguza TB, lakini umesikia hapo story ya Wezo kwamba kulikuwa kuna imani ya shiriki kidogo imeingia, umeona?
Naam. Yes. Ndio.
Sasa mtu mzima akiumwa TB ni vyepesi anaweza akaenda hospitali, lakini kwa watoto bado kuna changamoto ya elimu haijawafikia wazazi. Unaona vipi hizi programu ambazo zinalenga kuleta elimu zinawafikia wazazi kwa kiasi kikubwa? Na mmeasesi vipi zinawafikia wazazi ili kuweza kuchukua hatua za kuondoa janga la TB hususan kwa watoto?
Nishukuru tena mtangazaji. Afua zipo na hazianza leo. MKUTA imeanza miaka 2000 na MKUTA inasimamiwa na Wizara ya Afya. Lakini pia MKUTA imejikita zaidi kwenye jamii. Na kila inapotokea maadhimisho ya kifua kikuu duniani, kimsingi timu nzima ya hospitali na jamii huwa tunashirikiana kuhakikisha elimu na uchunguzi wa TB unafanyika kwenye jamii.
Ndio.
Na maeneo ambayo tunazunguka huwa ni pamoja na shule, kwenye vyombo vya habari, lakini pia mikusanyiko ya watu kama sokoni, kwenye vilabu vya pombe na maeneo mengine, ili kuhakikisha kila kona huduma kuanzia elimu inapatikana. Na kwa sasa, kabla sijasahau, wanahabari au wasikilizaji watusikie. Kwa mfano Maweni kuna utaratibu umeshawekwa kwa mwenye dalili yote ya kifua kikuu kwamba mimi naenda Maweni kufanyia uchunguzi wa kifua kikuu. Hilo tu, hakuna gharama zozote anazotoa. Atafika pale mapokezi, atasajiliwa kama mtu wa kawaida na hatolipa. Atachukuliwa sampuli ya makohozi. Baada ya sampuli ya makohozi kuchukuliwa, itapimwa bila malipo pia. Ikitokea na maambukizi ya kifua kikuu, ataanza dawa ambazo pia hazilipwi, ni bure, serikali imeshagharamia. Lakini ikiwa mteja huyo atapima makohozi ikaonekana hana vimelea vya kifua kikuu, maana yake hali yake sio nzuri, anahitaji vipimo vingine, ndipo sasa utaratibu wa malipo utakapoanza kutokea kwa mtu huyo. Lengo ni nini? Serikali inajitahidi kuhakikisha kwamba watu wote wenye dalili za kifua kikuu wanafanyiwa uchunguzi kwa haraka, kwa wepesi na bila kutumia gharama yoyote.
Sema kadorola, sawa. Alafu mtoto haongezeki uzito, japokuwa tunajua kabisa mtoto akifika umri fulani uzito una, lakini mtoto utakuta yuko pale pale na anakuwa hana hamu ya kula. Mara nyingi watoto wenye maradhi haya ya kifua kikuu anakosa hamu ya kula. Mtoto unakuta kila utakapompa chakula cha hata utengeneze chakula cha aina gani hapendelei.
Ilikuwa ni miezi 6, na ilikuwaje kwako mpaka ukaweza kumaliza? Mzazi wako alikuwa na nafasi kubwa ya kukulazimisha pale, na wewe mtoto ulikuwa unafanya vile, kwa sababu tunaona tuna changamoto kubwa sana ya wazazi au watu wazima kutomaliza dozi kwenye dawa nyingi tu, magonjwa mbalimbali. Kwako wewe kwenye TB ilikuwa vipi?
Asante ndugu mtangazaji. Kwangu mimi kwanza nilikuwa naogopa dawa. Nilikuwa naogopa dawa kabisa. Mamangu alinisisitiza sana. Na wakati nimeenda kuanza matibabu, aliongea na mtaalamu ambaye ndo alikuwa ananipa maelekezo. Kabla mimi sijaingia ndani kule alimwambia huyu anaogopa vidonge. Naomba tumie lugha yoyote ambayo itamfanya aweze kumeza vidonge. Kwa hiyo nilipofika tu kwa mara ya kwanza naongea na yule mtaalamu, ananiambia hivi, hizi dawa natakiwa ukishaanza usiache kabisa. Ukikosa kumeza hata siku moja unakufa. Kwa ile na mimi nikawa naogopa kufa sasa.
Nikisikia nikiwaza sijui niache kumeza, lakini naogopa nikiacha aliniambia nitakufa.
Mhm.
Bora nimeze. Mamangu wakati na meza anakuja kusimama pale. Ananipa vidonge na maji, ananiambia meza. Anambia mama nenda nitameza, ananiambia meza nikiwa nakuona. Najua nikitoka tu hautameza. Kwa hiyo nilikuwa na meza kwa utaratibu. Lakini ndo kuna muda nilikuwa naambia mama usije kunipa leo nitameza. Maana nilikuwa na meza kila asubuhi. Nitameza mwenyewe. Kabla sijaamka mama amekuja. Ananiambia meza, najua ukiacha tu unakufa.
Yoyote. Sasa assessment inapatikanaje? Ni kuhusu taarifa kwa watu. Kwa mfano mara kadhaa tumekuwa tukiwa hapa tunapata simu mpaka kutoka Ilagala, Kajeje. Lakini pia kuna wengine wanapiga simu wakiwa hapa wakiwa Nyanzige. Nyanzige ipo Kakonko.
Mhm.
Alafu Ilagala ipo no, hapo Ilagala ipo Ilagala na Kajeje ipo Ilagala. Sasa assessment kama hiyo maana yake tunachukulia sasa kama mtu wa Nyanzige, Nyanzige ni mpakani wa Tanzania nadhani na Bukoba.
Mhm.
Lakini pia ukienda kushoto unaingia Burundi, mtu anasikia. Ukienda Kajeje ni mpakani, yani huko unaingia maeneo ya Katavi kule, mtu anasikia. Maana yake kama mtu wa kule anasikia, wa mjini zaidi.
Ndio. Anasikia. Mhm.
Kwa vizuri. Kwa hiyo ni assessment. Na hapa sio mara moja, na sio hivyo tu, mpaka kwenye kambi. Maweni imekuwa kila robo inafanya kambi. Na kila kambi inapotokea elimu na uchunguzi wa TB wanafanyika. Na pale unaingia sio chini watu 3,000, yani kuanzia mwanzo wa kambi mpaka mwisho wa kambi ni watu wengi zaidi. Kwa tunaamini elimu inayotoka pale maana yake kila mtu ataisambaza kwa mtu mwingine. Lakini pia kuna kliniki za kifua kikuu. Kila itokeapo kliniki za kifua kikuu inategemea na mazingira. Kuna baadhi ya vituo vya huduma kliniki ni Jumatatu na Alhamisi. Kuna baadhi ya vituo vingine kliniki yao ni siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Kwa hiyo kila kliniki kuna mtu maalum kwa ajili ya kutoa elimu ya kifua kikuu kwa wale wateja wanaofika kuchukua huduma, lakini pia na kwa wasimamizi wao.
Mhm. Ndio.
Kwa ile kuogopa kufa nikaa na meza.
Ukameza na ukafanikiwa.
Nikafanikiwa, nimaliza miezi 6. Kwanza ile miezi 2 nilienda nikapima. Nilipopima nikakuta wale wadudu wamepungua, nikawa nimebadilishiwa dozi ile ambayo kuanzia miezi 2 ile mpaka ambayo inamezwa miezi 4.
Mhm.
Nikabadilishiwa nikameza. Baada hapo nikarudi kupima nikaambiwa sina kabisa maambukizi.